Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala takuwa na maneno machache ambayo kwamba ameeleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwa ufundi wake mkubwa kabisa, anasema inna Allaha qasama akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Anasema hakika Mwenyezi Mungu amezigawanya tabia zenu kama alivyogawanya kwenu riziki zenu. Kama mnavyojua kwamba kuna mtu mwingine ni tajiri sana, mwingine ni tajiri wa wastani, mwingine anapata chakula cha leo tu, na mwingine hajui hata hicho ambacho atakila leo. Kwa hivyo hivyo kuna mtu ana tabia nzuri sana, kuna mtu ana tabia nzuri wastani, kuna mtu ana tabia zero kabisa. Wa inna Allaha subhanahu wa ta'ala yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, na hakika Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka anampa dunia man yuhibbu, anayempenda, wa man la yuhibbu, na asiyempenda. Usije ukaona mtu amepewa dunia, kapewa utajiri, ana vipando vya kila design na vya kila sampuli, ukaona eti Mwenyezi Mungu huyo ndio amempenda sana. Hapana. Mwenyezi Mungu kwa hadithi hii ya Mtume Muhammad anampa dunia anayempenda na anampa dunia asiyempenda pia. Huwa kafiri akapewa zaidi pengine kuliko muumini. Lakini Mtume swalla sallam akaendelea akasema, wala yu'ti dina illa man ahabba, lakini Mwenyezi Mungu hampi dini ila yule ambaye anayempenda. Ukija kuona wewe umepewa dini, moja kwa moja fahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupendelea kheri. Faman a'tahu Allahu dina faqad ahabba, basi yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa dini afahamu kwamba Mwenyezi Mungu huyo amempenda. Ndio Mtume akatumia taukida faqad ahabbahu, hakika huyo amempenda. Kwa ndugu zangu, hapa panaonyesha ya kwamba mtu asihuzunike kwa kuona yeye amekosa dunia, kwa kuona kwamba Mwenyezi Mungu hakumpa kipato, kwa kuona yeye hana nyumba nzuri, kwa kuona yeye hana kipando, kwa kuona yeye hana mali, basi afurahi tu kwa kuona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa dini. Ndugu zangu, dini ndiyo kila kitu. Dini ndiyo inayomfanya mtu anakwenda kupata starehe za milele, na dini ndiyo inayomfanya mtu anakuwa mstaarabu, na dini anajua mtu kwa dini yake namna gani aamiliane na Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani aamiliane na viumbe, yani afanyiane muamala na viumbe wenzake. Lakini dini ndio inayoleta tabia nzuri, kama vile mahali pengine aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba suul khuluqi yufsidu al-amala. Kwa kukosa mtu tabia nzuri, basi kwa kweli anakuwa na matendo mabaya. Na akasema suul khuluq, tabia mbaya, yufsidu al-amala, inaharibu matendo, kama yufsidu al-khalla al-asala, kama inavyoharibu siki kuharibu asali. Kwa ndugu zangu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwamba ni jambo gani litamtia mtu peponi, akasema ni kuwa na tabia nzuri, kwa sababu tabia nzuri ndiyo thawabu. Aliulizwa Mtume mahali pengine kwamba thawabu ni nini na dhambi ni nini. Mtume alijibu in short tu kwamba thawabu ni albirru husnul khuluqi, yani wema, kwa maana ya thawabu ni tabia nzuri. Kwa ndugu zangu, Allah Allah, tushikamane na dini, kwa sababu dini ndio inayomfanya mtu akawa mstaarabu, Na dini ndiyo inayomfanya mtu aweze kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo yatoshe, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.